إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera, kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, duna hadha al-amr la yaktamilu iqdu nikah. Khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia bila ya jambo hili ndoa haijakamilika. Nahnu alyawma nuridu an natahaddatha an shartin min shuruti sihhati nikah. Ninachotaka leo kukupeni sharti moja tu katika masharti kemkem ya kusihi kwa ndoa ya Kiislamu. Kwani zama tulizonazo ni zama za ajabu sana. Zama tulizonazo ni zama za liwale na liwe. Zama tulizonazo kila mtu ni mufti, Nahnu fi zamanin asbaha almarufu fihi munkara wa asbahu almunkaru fihi ma'rufa. Tumo ndani ya zama ambazo mema yamegeuzwa yanaonekana kuwa ndiyo maovu, na maovu yamepambwa na kupambiwa, hatimaye yanaonekana ndiyo mema. Nahnu fi zaman asbahat albid'atu fihi sunna, tuko katika zama ambazo bid'a zimekuwa ndio sunna, mambo yamekuwa vice versa. Bid'a huitwa sunna na sunna huitwa bid'a. Wa asbahat sunnatu fihi bid'atan, tuko katika zama ambazo hata sunna za Mtume leo zinaashiriwa kuwa ni bid'a. Ukisema hili ni sunna utaambiwa ni bid'a, na ukisema hili ni bid'a utaambiwa hili ni sunna. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika zama ambazo laqad intasharat adatun sayyi'atun fi asrina hadha, kuna ada ambayo ni ada mbaya kabisa, ovu kabisa, imepata kuenea katika zama zetu hizi. Ala wahiya anna almar'ata thayyiba yajuzu laha an tuzawija nafsaha bighairi idhni waliyiha. Ada mbaya inayokwenda kinyume na kabisa na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad ni kusema kuwa mwanamke thayyib ambaye amekwisha olewa kabla ya hapo, kwa kitendo cha kuwa amekwisha kuolewa kabla ya hapo, ndoa ya kwanza au ya pili, basi anaruhusiwa kujiozesha mwenyewe kiholela, kinyemela, pasina kumshirikisha wali wake. Na mara ngapi tumeona wanawake wakiongozwa na wanawake wenzao? Shoga, hii siyo ndoa yako ya kwanza, watakuwekea usiku hawa wazazi. Shoga, wewe sasa ni mtu mzima, dini inasema jiozeshe mwenyewe shoga. Mashoga na mashosti wamekuwa mamufti wa wake zetu, dada zetu. Fatwa hii inatolewa na wanawake wengi katika zama hizi. Wa'lamu ilman yaqinan anna shari'atana al-islamiyata as-samhaa, nataka leo mufahamu ya kuwa sharia tukufu ya dini yetu tukufu ya Uislamu wada'at shurutan li sihhati nikah. Dini yetu imekwenda shule, tena imekwenda zaidi ya shule. Ni dini ya dalili, ni dini ya qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu, kama alivyosema al-Imamu al-A'zam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu bwana, msomi ukisimama waambie watu Allah kasema katika sura fulani aya nambari fulani, Mtume kasema katika hadithi sahihi fulani, wamesema maswahaba kwenye kitabu fulani, wamesema wanawachuoni katika sehemu fulani. Na sio uongee kwa hawa ya nafsi yako na hawa ya nafsi yako ukafuta masala mbalimbali. Kwa haraka haraka katika masharti ambayo wanawachuoni wametuwekea, min shuruti sihhati nikah, miongoni mwa masharti ya kusihi kwa ndoa ya Kiislamu, sharti la kwanza kabisa ridha almar'a, ridha almar'a, ridhaa ya mwanamke muolewa. Sharti la pili idhnul wali, idhni ya wali. Sharti la tatu ashahidani, uwepo au kuwepo kwa mashahidi wawili tena waadilifu. Sharti la nne ta'yinul bint, muolewa lazima aainishwe kwa jina. Inawezekana wali ana watoto wa kike zaidi ya mmoja, akisema ninakuozesha binti yangu tu, ili hali ana mabinti zaidi ya yule, wanawachuoni wanasema lazima hapo amuainishe binti yake muda wa kuwa binti wapo zaidi ya mmoja. Sharti lingine katika masharti ya kusihi kwa ndoa ya Kiislamu, kunatakiwa kupatikane sigha maalum ambayo imetokana na kabul na ijab. Na kwa haraka haraka hii maana yake tunaona siku zote na tutaona leo ndoa ya binti wa shekhe wetu Shekhe Mbwana Urari, Allah ambariki yeye na aibariki familia yake na atubariki sote. Utaona wali atamsemesha bwana harusi na bwana harusi atasema nimekubali. Kule kusemeshana ndiyo sigha maalum iliyotokana na kabul na ijab. Waislamu, wali ana umuhimu mkubwa sana katika Uislamu katika masala ya kuozesha. Walidhalika wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa wametaja mtiririko wa mawali. Mungu ni mfupi sana, hauwezi kuniruhusu, lakini kwa haraka haraka wali nambari moja wanatuambia ni baba mzazi, na nambari mbili babu mzaa baba, kisha mtoto. Alhanabila na wengine wanasema mtoto ni wali bila ya wasiwasi wowote. Kama mwanamke aliolewa hapo nyuma akaachika, wakafiwa, akazaa watoto, miongoni mwao kuna watoto wakubwa. Ikiwa baba mzazi wa mwanamke yule hayupo, babu hayupo, wamekwisha fariki, nambari tatu wanasema mtoto anaweza kushika nafasi ya kumwozesha mama yake mzazi. Kwa hivyo kauli katika kauli ya wanawachuoni wa Kiislamu, mtoto naye ni wali. Ingawa upande wa Mashafiia mtoto hawampi nafasi kubwa sana, lakini tunao wanasheria kina Sheikh Taha Suleiman Bane na wengine watatusaidia pale watakapoona kuna pahala nimetereza au nimechemka, kwa sababu hakuna ambaye hawezi kutereza. Lakini pia ndugu wa baba mmoja mama mmoja wana nafasi kubwa sana. Kisha kaka wa baba mmoja, baada ya kaka wa baba mmoja mama mmoja, kisha anatafutwa kaka sasa upande wa baba. Lakini pia maami, mababa wadogo ni katika mawalii, ingawa makaka wana nguvu kuliko wao. Na hii nimesema kwa haraka haraka. Sasa niseme ya kuwa hal sahihun anna almar'ata thayyiba yusmahu laha an tuzawwija nafsaha bighairi idhni waliyiha? Je, ni kweli? Je, ni sahihi mwanamke aliyethayib ambaye si bikra, amewahi kuolewa, anaruhusiwa kujiozesha mwenyewe pasina baba yake mzazi? Aljawab, jawabu ndugu zangu, al-a'immatu al-arba'a min a'immatina al-hudah al-mahdiyin, maimamu wanne watatu wanaungana ya kuwa la yajuzu lilmar'ati ayan kanat an tuzawija nafsaha bighairi idhni waliyiha, mwanamke haijuzu kwake, haisihi kwake, haikubaliki kwake vyovyote awavyo, awe mkubwa na miaka 50, awe mdogo na miaka 15, haifai kujiozesha bila ya idhini ya wali wake. Na hii ni kauli ya maimamu watatu katika maimamu wanne. Al-Imamu Malik, huu ni msimamo wake. Al-Imamu Shafi'i, huu ni msimamo wake, na Al-Imamu Ahmad, huu ni msimamo wake, ya kuwa mwanamke hawezi kujiozesha mwenyewe na ndoa haiwezi kupita bila ya idhini ya wali. Aliyesema ya kuwa mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe bila ya idhini ya wali wake, ili mradi tu wawepo mashahidi wawili waadilifu, huyu ni al-Imam al-A'zam An-Nu'man ibn Thabit, al-Imam Abu Hanifa rahimahullah. Kwa hiyo maimamu watatu msimamo wao, ndoa haiwezi kusihi bila ya idhini ya wali mwanamke, hata kama ni ndoa yake ya 10. Al-Imam Abu Hanifa akawakhalifu wenzake akasema anaweza kujiozesha ili mradi mashahidi wawili waadilifu wapatikane.
Kauli hii ya ndoa kutosihi bila ya idhni ya wali, mwanamke vyovyote awavyo, mdogo mkubwa, aliwahi kuolewa hajawahi kuolewa. Kauli hii kabla ya hawa maimamu watatu Malik, Shafi'i na Ahmad, masahaba wakubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wamekwisha watangulia wenzao katika hili. As-sahabiyu al-Jalil Umar ibn al-Khattab, huu ni msimamo wake. Ali ibn Abi Talib, huu ni msimamo wake. Abdullah ibn Mas'ud, huu ni msimamo wake. Abdullah ibn Abbas, huu ni msimamo wake. Hadi Abu Huraira, huu ni msimamo wake, ya kuwa mwanamke haiswihi, haifai kujiozesha mwenyewe bila ya idhni ya wali wake, awe bikra awe thayib. Al-Imam Abu Hanifa peke yake katika maimam ndiye aliyesema hivyo, na katika madhhabu yake wawili katika wanawachuoni wakubwa tegemezi katika madhhabu yake wakaunga mkono, nao ni Al-Qadhi Abu Yusuf na Muhammad ibn Al-Hasan Ash-Shaybani. Hawa msimamo wao mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe pasi na idhini ya wali wake. Ndugu zangu, kwa kuwa khutba yetu ni fupi na tuna ndoa adhimu, sunna miongoni mwa sunna za Bwana Mtume Muhammad, ibada kubwa katika ibada za Kiislamu, mimi ningelichukua kwa ufupi kabisa nikwambieni ya kuwa kauli yenye nguvu, kauli sahihi iliyoegemea na kuelemea katika dalili ni ya wanawachuoni waliosema ya kuwa mwanamke haifai kujiozesha mwenyewe bila ya idhni ya wali wake, na akifanya hivyo ndoa yake ni batil. Kwa leo naomba mniruhusu nikupeni dalili chache tu kutokana na kadhia hii. Hadithi ya kwanza iliyothibitisha ya kuwa hakuna ndoa itakayokubalika pasina idhni ya wali ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni maneno yaliyotoka katika kinywa kitukufu kitakatifu cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza ni ile aliyoipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 2085 na Alimamu Tirmidhi kwa nambari 1101 na Alimamu Ibn Majah kwa nambari 1881 na Alimamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 19518. Hadithi iliyo sahihi na mashuhuri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia la nikaha illa biwali. Hii ni riwaya. Riwaya ya pili, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa itakayosihi. Hayo kayasema Mtume Muhammad, hakuna ndoa itakayosihi bila ya idhni ya wali. Riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, hakuna ndoa itakayosihi bila ya idhni ya wali na uwepo wa mashahidi wawili waadilifu. Tukija katika hadithi ya Abu Huraira aliyoipokea Imamu Muslim, afwan, aliyoipokea Imamu Abu Daud kwa nambari 2083 na Imamu Tirmidhi kwa nambari 1102, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea kusisitiza suala hili la mwanamke kutojichukulia madaraka akajiozesha mwenyewe, akasema ayyuma mra'atin, ayyuma mra'atin, imekuja kwa tanwini ya nakira, na wanawachuoni wanatuambia an-nakiratu tufidu al-umum. Mwanamke yoyote yule, maana yake nini? Awe bikra awe thayib, awe mdogo awe mkubwa, awe aliwahi kuolewa awe hajawahi kuolewa. Ndio structure ya maneno ya Mtume Muhammad. Mwanamke yoyote yule, zawajat nafsaha bighairi idhni waliyiha, atakayejiozesha mwenyewe mwenyewe kiushosti ushosti na ushoga ushoga, kashikwa masikio na mashoga wenzake, shoga we olewa tu. Bwana Mtume anasema mwanamke yoyote atakayejiozesha yeye mwenyewe pasina idhini ya wali wake, fanikahuha batil, fanikahuha batil, Fanikahuha batil, hakadha kararaha al-Mustafa thalathan. Ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil, ndoa yake ni batil. Maneno yaliyokwenda shule ya Mtume Muhammad anasisitiza kwamba ndoa hii ni batil kabisa na haifai kabisa. Kwa hivyo Mtume ameingilia kati na amekata shauri, ndugu zangu Waislamu. Tukienda katika riwaya al-Imamu Ibn Majah na al-Imam Shuaib al-Arnaut katika ukurasa nambari 2009, ingawa wanawachuoni wengine min babi amanati ilmi hadithi hii wameitia doa na dosari. Wako walioikubali, wako waliotoa doa na dosari kiufundi katika masala ya fani ya hadithi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anasema, la tuzawiju almar'atu almar'ata, si ruhusa mwanamke kumwozesha mwanamke mwenzake. Wala tuzawiju almar'atu nafsaha, na wala si ruhusa mwanamke kujiozesha mwenyewe. Kisa na mkasa, si ndoa yake ya kwanza. Kisha akasema, waman zawajat fa inna zaniyata allati tuzawiju nafsaha, kwani mwanamke mzinifu siku zote ndiye anayejiozesha mwenyewe. Habari ndo hiyo. Al-Imam Ibn Majah ameipokea, Al-Imam Shuaib Al-Arnauti ameipokea katika kitabu chake nambari 2009, na baadhi ya ulama wa hadithi wakasema hii riwaya ya mwisho siyo sahihi min babi amanati al-ilmi. Ndugu zangu Waislamu, amma idha nadharna ila al-Qur'an al-Karim nara anna al-Qur'an al-Karim a'ta al-waliya alwilayata at-tammata fi hadhihi al-qadiyya. Tukitazama Qur'ani tukufu ipasavyo, tutakuja kugundua ya kuwa Qur'ani imempa rungu tena la kimataifa wali. Hakuna wali anayekispaya ndugu zangu, hakuna wali anayepitwa na muda wake ndugu zangu. Madama ni wali ala shar'i llahi wa rasulih, ataendelea kuwa wali juu ya mabinti zake na juu ya familia yake kwa ujumla. Qur'ani tukufu katika Suratu Nur aya nambari 32, Allah anasema wa ankihul ayama minkum, waozeni, waozesheni. Walkhitabu huna muwajjahun ila jamii alawliya, maneno haya yanaelekezwa kwa mawali kwa sababu wao ndio walioshika mpini, wao ndio walioshika rungu, wao ndio walioshika hatamu. Waozeni nyie mawali ndio wenye madaraka, waozeni. Alayama minkum, alayama ni jamu ayyim, manake kila ambaye hajaolewa awe bikra, hajaolewa katika wanawake. Wengine wakasema awe mwanaume hajaoa, awe mwanamke hajaolewa. Waozeni watoto wenu wa kiume wasiooa, mabachela, waozesheni mpaka mabachelati wenu mlionao ndani. Wali anaambiwa, anasisitizwa, ozesha watoto wako, usiwaweke humu ndani wakakuletea balaa. Ina maana aya inaweka wazi kwamba madaraka ya kuozesha amepewa wali na sio kila mtu ajiozeshe mwenyewe kiholela. Wasalihina min ibadikum wa imaikum. Kisha Qur'ani ikasema, baada ya kusema waozeni wale wasioolewa na wasiooa katika nyinyi, waozeni vile vile wale waliowema katika watumwa wenu na hata wajakazi wenu muwaozesheni. Yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlih, wakiwa mafukara basi Allah ameahidi kuwatajirisha kutokana na fadhila zake. Ndugu zangu, nataka nihitimishe ya kuwa huenda akaja mtu akasema, shekhe, aya zote hizi zinazungumzia mabikra, wali ana nguvu juu ya binti yake bikra tu, hana nguvu juu ya thayib. Nimekwisha eleza ya kuwa masala ni khilafia. Maimamu watatu wa Kiislamu msimamo wao, mwanamke vyovyote awavyo hawezi kujiozesha, lazima asimamiwe na wali wake. Mmoja Abu Hanifa, yeye amesema mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe kwa sharti awe na mashahidi wake wawili waadilifu. Kwa kuwa mimi naelemea kauli ya wanaokataa, lazima nisisitize msimamo huu kwa kuleta dalili mbalimbali.
Sasa huenda mtu akatokea akasema dalili zote ulizotupa zinahusu mwanamke bikra, bado hujaleta dalili inayozungumzia mwanamke thayib kwamba lazima na yeye aozeshwe na walii wake. Dalili ipo au haipo? Nasema ipo. Baada ya khutba ya pili nitamalizia hii hadithi ya mwisho na aya ya mwisho. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara ya pili ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ndugu zangu, naomba sasa mniruhusu nimalizie kwa aya ikiwezekana, ili tuweze kumaliza kadhia yetu hii na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya ya Qur'ani iliyosema moja kwa moja, tena aya iliyoweka wazi mambo ya kwamba aya iliyokuja katika Suratul Baqara aya nambari 233 imemteremkia sahaba Mi'qal ibn Yasar alipomuozesha dada yake kwa bwana mmoja. Bwana yule akakaa naye muda fulani, muda mchache tu, kisha akamwacha. Dada yake akatumikia eda ya talaka rejea, eda ikaisha, akaanza kukurupuka, akaposa upya aoe. Sahaba Miqal ibn Yasar akagoma, akasema, umemchezea dada yangu, umemharibu dada yangu, umempotezea muda wake, we sio mwanaume sahihi, wallahi sikuozeshi tena. Qur'ani tukufu imeingilia kati. Haikusema Qur'ani kwa kuwa we ni thayib, ndoa yako ya pili, kakae kinyemela na huyu, tafuta shekhe wako yoyote unamjua kuozeshe, furika kombe mwana haramu apite binti, ndoa ni sitara. Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani moja kwa moja imemsemesha Miqal kwa nini amekataa kumuozesha dada yake. Na hii ni wazi kuwa Qur'ani inatambua wali bado ana nguvu hata kama yule mtu wake ndoa yake sio ya kwanza. Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna, na pindi mtakapowaacha wanawake kisha wakafikia muda wao wa eda kuisha, eda imeisha, fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Hapa si kurudiana, hapa na mabwana nataka muelewe ya kuwa si kurudiana, hapa ndoa upya ifungishwe. Ndio sigha ya aya hii inavyosema, mtakapowaacha wanawake eda ikaisha, wakataka kuoana upya, lugha nyepesi ya mitaani, usahihi kwamba mume alitaka kumwoa upya, usahihi mmoja anaoa mwingine anaolewa. Hii lugha ya kuoana si ya kisheria sana, ingawa tumeizoea na mimi nimeitumia hapa ili unielewe. Kwa hiyo Qur'an nasema mtakapowaacha wanawake eda ikaisha, mume akataka tena upya kumwoa mkewe, fala ta'dhuluhunna, msiwakataze. Msiwakataze nini? An yankihna azwajahunna, msiwakataze kuolewa tena na yule mume aliyemwacha, waume zao waliowaacha. Msiwakataze kuolewa tena upya na watalaka wao.
Hapa Qur'ani inakiri kwamba mwenye mpini ni wali, ndio alioshika mpini, ndio aliyeshika rungu, na ndio mwenye amri bado juu ya mtoto wa kike, na mtoto wa kike bado hana amri hata kama ni ndoa yake ya 12. Idha taradau bainahum bilma'ruf, pindi ambapo watakaporidhiana baina yao kuoana upya, lugha ya mtaani, kwa wema. Aya hii ilipoteremka, sahaba huyu mkubwa kabisa alikataa yeye kumwozesha dada yake kwa yule bwana, akasema yale aliyoyasema, na aya iko wazi. Wanasema wanawachuoni, inna hadha alkhitaba muwajjahun ila alawliya, maneno haya yameelekezwa kwa mawali. Walau lam yakun alwali, walau lam yakun lilwaliyi haqqun fil wilayati watazwiji lama nuhu ani al'abd. Aya hii imeelekezwa kwa mawali, na mawali wangelikuwa bado hawana haki, wana expire. Aya hii isingewakataza mawali kuwakataza mabinti, kukataza kuolewa upya ndugu zao au mabinti zao. Aya ilipoteremka, Miqal akasema alana af'alu ya Rasulullah. Sasa hivi madama aya imeshuka na aya imenikemea ya kwamba madama wanapendana kati ya dada yangu na aliyekuwa mumewe wa zamani, niko tayari kuwaozesha tena upya ya Rasulullah, madama aya imeingilia kati. Aya hii ipate kuwa salamu kwa kila anayetoa fatwa ya kuwa mwanamke anaweza kujiozesha mwenyewe. Ndugu zangu, tupo katika zama ngumu sana, zama ambazo Waislamu wasiosoma ni wengi kuliko waliosoma. Tukifungua milango hii, tutapelekea mabinti wengi wa Kiislamu kukosa radhi za mawali wao. Tutapelekea familia nyingi za Kiislamu kuingia uadui na uhasama. Ni kweli kauli hii ni kauli ya kiilmu, kauli ya kifiqhi, imesemwa na baadhi ya wanawachuoni, Al-Imam Abu Hanifa, Abu Yusuf Al-Qadhi, Al-Imam Ash-Shaybani na wengine, lakini kauli zao ni dhaifu, na wale waliosema ya kuwa mwanamke hajiozeshi bila ya idhni ya wali wake, kauli zao zina nguvu zaidi, na Qur'ani na Sunna ndiko ilikoelemea na kuegemea zaidi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين ومن مكر الماكرين ومن حسد الحاسدين ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن سحر الساحرين ومن شماتة الشامتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لي هذا الزواج، اللهم اجعله زواجا مباركا، اللهم اجمع بينهما في خير وارزقهم ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.